Watu wametapika hirizi, huyu ametapika hirizi, kuna mwingine alitapika mdudu
Na huyu aliyetapika mdudu huyu alikuwa kooni, alikuwa na kansa ya koo. Baada ya kutapika mdudu akapona kabisa, kansa ikapotea
fulani, na kuna maajabu mengi ambayo yamekuwa yakifanyika mahali hapa. Unaweza kuangalia hiyo hirizi, hebu iangalie. Binti huyu katapika, eh? Yaani huwezi amini kwamba inaweza kutokea kitu kama hiki, lakini Mungu ni mkuu. Binti ametapika, amefunguliwa, sasa yuko huru, anaenda shule, maisha yanaendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo. Haya yanafanyika. Amen, amen, amen.
Sasa tunapiga kiberiti. Hirizi lazima ifanyeje?
Uchumi
Lazima iungue katika jina la Yesu.
la Yesu.
Binti, hujaamini yaliyotokea. Shetani, shetani baba uongo.
Oh, niambia ndio maana nilikuwa siwezi kula.
Ndio maana hata kula hivi alikuwa hawezi, eh?
Mm-mm.
Kinazuia jamani.
Alikuwa anakula chakula kidogo. Sasa leo utafungulia kula leo.
Ah, leo kale vizuri, eh?
Utakula sahani nzima.
Ila usije kala mpaka
Ukavimbiwa.
Hirizi waka moto katika jina la Yesu. Hirizi ungua katika jina la Yesu. Hirizi waka moto katika jina la Yesu. Uganga potea, huo ndio uganga, eh?
Ndio vilivyobakia hivyo.
Uganga potea. Uganga teketea. Uganga teketea. Kaa pembeni na huo moshi, huo moshi. Uganga teketea. Kikataa kuungua tunakuletea petroli, utaungua katika jina la Yesu.
Mkaa na hivyo vyeupe vyeupe.
Waka moto, teketea.
Hapa ni hirizi linateketea.
Hiyo teketea, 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 teketea.
Yaani lazima iteketee kabisa na iishe kwa jina la Yesu. Na hiyo inayochemkia huko pembeni ni lazima liteketee lote lote lote. Yesu ni mwamba, Yesu ni mshindi, anaweza kupindua mapinduzi, anaweza kufanya vitu vya ajabu mno. Lazima liteketee kabisa kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa. Jina la Yesu Kristo ni mwamba. Yesu Kristo ndiye mshindi, anawafungua wengi katika jina la Yesu.